Bana, hizi ni ripoti kutokea shule ya msingi Mlangwa kutokea hapa Mpunguzi, ambapo sisi kama AFM na Digital tumefika kwa ajili ya mashindano makubwa ambayo yamekuwa na mvuto wa aina yake, Kulwa Ndondo Cup kwa mwaka 2025. Umenielewa vizuri eh? Leo ni nusu fainali ya pili ambapo mpaka muda huu tunazungumza tayari mwenyeji anaongozwa kwa goli moja baada ya kukubali goli moja kutoka kwa Mkonze. Of course bado ziko dakika 45 nyingine ambazo zinaweza zikaamua, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuku update au kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kwenye haya mashindano. Lakini pia msimamizi wa mashindano tuko naye hapa, labda aweze kutoa neno mwitikio. Lakini pia tumeona watu ni wengi sana, ina maana watu wa Mpunguzi wanapenda sana football kiasi hiki, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mzee wangu kwema?
Kwema kabisa ndugu mtangazaji.
Vizuri.
Niko vizuri, niko poa.
Kwa sio kufahamu kwanza kwa majina,
Kwa majina naitwa Kulwa Jackson Chimya, mzee mkubwa wa Ndondo Cup.
babu kubwa.
Ndondo Cup hapa Mpunguzi. Kwa mujibu, kwanza tunashukuru kabisa redio kama hii kututembelea sisi wana Mpunguzi kuja kushuhudia muhemuko wa hichi kipute. Tunaposema muhemuko ni kwamba wananchi wa Mpunguzi wamekubali kabisa mashindano ya Kulwa Ndondo Cup yamekuwa yana uhakika zaidi. Hivyo tumekuwa tukiibua vipaji vingi sana, na hivyo leo hii ni mchezo wa pili wa nusu fainali ya pili ambapo Six Stars wanakutana dhidi ya Mkonze kutoka vijana pale kutoka Mkonze. Hivyo ndugu mtangazaji, mpambano toka tumeanza tarehe 16 mambo yamekuwa shwari, ulinzi, utulivu, kila kitu kinaendelea. 100% ya ulinzi upo na vijana wanapambana.
Sawa, watu ni wengi of course. Watu wamejaa sana uwanjani, na labda siri ya watu kuwa wengi kiasi hiki ni kwa sababu watu wa Mpunguzi wanapenda sana football, au kuna kitu cha ziada nyie kama kamati ya mashindano mmekifanya?
Kwanza kabisa nashukuru kwa swali zuri, maana mwitikio wa watu, kwanza mtu mwenyewe anaitwa Kulwa Ndondo Cup anakubalika hapa Mpunguzi, ni mmoja wa watu mhamasishaji sana kwa upande wa idara ya vijana. Anapambana yeye, anadili na vijana wasiingie kwenye makundi magumu magumu ya uvutaji bangi, madawa kulevya. Hivyo nimeamua kuwakusanya wote waje kushuhudia Ndondo Cup, na hivyo mvuto huu unawafanya watu sehemu mbalimbali. Ukiangalia Mpunguzi ndo katikati ya mji, watu wanatoka Mwenda, Mkulabi, Chibelela, Chidongomae mpaka Matumbulu mpaka Mkonze, Mloa barabarani, wanakuja kushuhudia matukio muhimu kabisa kwenye uwanja huu wa shule ya msingi Mlango hapa.
Okay, na mnatarajia labda fainali itafanyika tarehe ngapi?
Hivyo kwa mujibu wa mshindi wa leo hii baada ya jana Miganga FC dhidi ya vijana wa Mtakuja hao wauza pombe za kienyeji kulala goli 3-1. Hivyo fainali yetu ni tarehe 29 siku ya Jumanne, ambapo mshindi wa tatu yeye atapambania Jumapili tarehe 27. Kwa hiyo fainali ya Kulwa Ndondo Cup tunahitimisha tarehe 29 ya mwezi ya siku ya Jumanne, ambapo atakayeshinda leo hii manake dakika 90 bado hazijaisha hivyo, lakini Mkonze wako mbele kwa goli 1 na Six Star bado hajapata kitu. Kwa hiyo tarehe 29 wakazi wote vitongoji wanatazamiwa kuja kujaa hapa kwenye uwanja wa shule ya msingi Mlango.
Tofauti na muda kama huu, vijana wengi kama kuwa uwanjani, vijana Mpunguzi wanatumia muda wao kufanya vitu gani? Labda kwa mfano yasingeanzishwa mashindano, vijana Mpunguzi muda wao wangekuwa pale, kwa uzoefu wako wewe?
Kwa kweli, kwa uzoefu wangu mimi na ukiangalia jiografia ya mtaa Azimio ambao tunamiliki kwenye hii Ndondo Cup, vijana wengi wamekuwa wamejihusisha na mambo ya machimbo, kupakia mchanga, lakini nikaona wengine wanapotea kucheza kamari, wengine ganja. Mimi nikaona si vizuri, nikaamua kuwaweka chini na kuita vikao na kuandaa vikao ambavyo vilijumuisha timu 16 na kuhamasisha vijana kwamba sasa tuepukane na makundi ya uhalifu, twendeni viwanjani tukashuhudie kabumbu.
Na kuna vijana, kuna timu ambazo ni za mjini pia.
Timu za mjini kuwepo kama Mkonze FC, Miganga FC, walikuwepo vijana kutoka pale Matumbulu walijiita Young Boys, kutoka Mloa. Tulishirikisha kata karibuni kata 4 zote zilishiriki.
Asante sana.